TV hapa tuko mtaani na kama unavyoona tuko na huyu mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Ni kampeni za mtaa kwa mtaa. Sijajua lengo lao ni nini hasa, maana Global TV yani ni kama surprise kwetu. Habari?
Safi.
Habari? Habari?
Salama tu, mambo.
Poa, naona uko na kazi.
Naam, tuko kwenye kampeni kama unavyojua.
Nini hasa hii kutembea za majukwani au zinakuwa tofauti na za majukwani na za kuzunguka?
Unajua na nimeamua kuwafuata wapiga kura wangu kule waliko kwa sababu najua wapo ambao wana uwezo wa kuja kwenye mikutano na wapo ambao hawana uwezo wa kuja kwenye mikutano kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Lakini pia sio tu kwamba hawezi kuja kwenye mikutano, kwa sababu nafikiri hata waandishi wa habari mnaona jinsi mikutano yangu ya kampeni inavyonoga na inavyokuwa na hamasa. Lakini mimi kama mtu ninayeomba utumishi lazima nitoke jasho, kwa sababu ninakwenda kuwaomba wao kura. Kwa hiyo sio swala la kuwasubiri tu wao kwenye mikutano. Kwa kabla ya muda wa mkutano nimejiwekea utaratibu, nawazungukia wapiga kura wangu majumbani, kwenye vijiwe vya bodaboda, vijiwe vya mama ntilie, vijiwe vya teksi na vijiwe vingine mbalimbali vya vijana na wazee kwa ajili ya kwenda kuwaomba kura, kwa sababu hii ndio heshima ambayo ninaweza nikawapa ya kuwafuata kwa unyenyekevu mkubwa na kuwaomba kura. Wamenikubali, wameniamini, lakini sipaswi kukaa na kusema na kubweteka au sijui nitatumia neno gani, to take them for granted. Lazima niwaoneshe kwamba nawaheshimu kama wao wanavyoniheshimu na wajali kama wao wanavyowajali. Kwa hiyo ndio maana ninashuka chini, unaona napita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuzungumza nao.
Jana amepumzishwa marehemu Tambwe Hiza na tunaona kwamba alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, hasa kwenye kampeni hizi za Kinondoni. Je, kuondoka kwake ghafla kumeathiri chochote ama kuna kitu chochote hakijakaa sawa?
Kila mmoja katika chama hiki na katika kampeni hizi za Kinondoni ana mchango mkubwa sana. Kila mtu ana mchango mkubwa. Kwa hiyo tulipoondokewa na mwenzetu tena ghafla, kwa sababu of course hakuna kifo cha taarifa, lakini angalau kuna kifo ambacho unaweza ukakiona, labda mtu anaugua, anaumwa sana, lakini kwa kutuondoka ghafla kwa mwenzetu Tambwe Hiza, of course kumetuathiri kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana katika mikutano ya kampeni, katika swala zima la mikakati. Kwa hiyo na sisi tulimuenzi katika hatua ya kwanza kwa siku ya Alhamisi na Ijumaa jana kufanya kampeni laini. Na leo ndo baada ya jana kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele, leo tumerudi na kampeni. Lakini kikubwa ambacho tunatarajia kumuenzi na zawadi kubwa ambayo tunatarajia kumpa Mheshimiwa Tambwe Hiza ni tarehe 17 kushinda jimbo hili.
Na tunaona kampeni za kwenye majukwaa unapata muda mrefu wa kujinadi na hata kuelezea sera zako, tofauti na hii ya kupita nyumba kwa nyumba. Je, unapata muda hata kuongea? Maana naona tu mnapita nyumba tu nyingi mnapita. Je, watu watakuelewa kweli sera zako?
Hapana, napita kama hivyo umeniona, nilikuwa nasalimia wazee hapa, nasalimia vijana, napata muda wa kuzungumza nao. Na kimsingi kama nilivyokuambia pale mwanzoni, ni kuwapa heshima kwa sababu tayari wanamjua Salum Mwalimu ni nani, tayari wameshafanya maamuzi yao, wameshatupima wagombea, wameshajua nani mwenye uwezo, nani anastahili kuwa mbunge wao, nani ambaye wanaweza wakamwamini asiwarudishe kwenye uchaguzi mdogo mwingine. Kwa wanajua. Kama nilivyokuambia, hii ninawapa heshima. I don't want to take them for granted. Ninawapa heshima ya kuwafuata. Hao watu unaoona na kwenye mkutano watakuja, lakini mimi nimewapa heshima ya kuja kwenye makazi yao, ya kuja kwenye baraza zao, kwenye vijiwe vyao, ili basi ni angalau nipate muda wa kushikana nao mkono na kuwaomba baraka zaidi tunapoelekea tarehe 17.
Mtazamaji wa Global TV, hapa tuko Kinondoni ambapo tumekutana na msafara huu ama wengine wanahitaji nini?
Hii ni door to door.
Door to door. Na mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na Chris Stambuli pamoja na Amosi.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi?
Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.